Mkisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anazungumzia ndoa, anasema hapajawahi kujengwa jengo bora na linalompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kama vile ndoa. Na hapa utakuta kuna taswira nzuri baina ya ndoa na majengo tunayoyajenga. Unapojenga nyumba yako leo, baada ya miaka 5 si ile iliyoijenga mwanzo. Bati linaweza likawa limetoboka, rangi imetoka, lakini kuna nyumba ambazo tunazishuhudia katika maisha yetu siku zote ni mpya, kwa sababu wenye nyumba huwa wana tabia ya kutekea na nyumba zao. Akiona kuna rangi imeanza, anamuita fundi, piga rangi. Bati limeanza kutoboka, anamuita fundi, badilisha nyingine. Kwa hiyo nyumba zao zinabakia imara siku zote. Ndoa ni kama jengo. Mtakapoana mwanzo ni tofauti baada ya miaka 10 ijayo. Hali ya upendo, huruma inaweza ikapungua. Na ndiyo maana tunaambiwa upendo ni hisia zinazosafirishwa kwenda nje kupitia vyombo vya lafudhi au vyombo vya kimwili. Kwa hivyo upendo ni mithili ya maji ya moto. Maji ya moto utakapoyachemsha ukayategua, uwezi ukatia kidole utababuka. Lakini ukija baada ya nusu saa unaweza ukaweka sekunde 2-5. Baada ya masaa 3 unaweza ukatia kidole hata kwa masaa 2. Siku zote upendo baina ya wanandoa mwanzo unakuwa ni mkubwa sana na wa moto. Na ndiyo maana naudhu billahi min dhalik, vishawishi baina ya mume na mke katika ndoa huwa havipo mwanzo mwanzo, ni baadaye, baada ya miezi 6, mwaka mmoja, kwa sababu upendo unakuwa katika kiwango cha juu sana. Tunatakiwa tuwe na tabia kuhifadhi upendo huu siku zote, tufanye uwe ni wa moto na upo katika daraja lake la juu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusisitiza maneno mazuri, na mtaona wanandoa mwanzo mwanzo wa ndoa zao message wanazotumiana ni message za moto. Pengine mume amemuaga mke wake mlangoni, amesindikizwa na mke, lakini baada ya dakika 5 atapata message, dakika 2 atapata message, dakika 3 atatumiwa picha, dakika hii. Kwa hivyo mchana mzima mke anaishi katika bongo la mume na mume anaishi katika bongo la mke. Na ndiyo hapa tunafundishwa ya kwamba wanandoa tuzungumze vizuri, masala ya zawadi baina ya wanandoa yawepo, maneno mazuri yawepo, lakini yote mnahitajia subira, mume kusubiri na mke kusubiri, kwa sababu mnapooana kuna mambo ambayo mlikuwa mnayaficha yanadhihirika. Yatakapodhihirika na mmeshaanza kujenga jengo lenu, hapo mtahitajia subira ya hali ya juu katika kuhafidhi jengo lenu. Nimalizie kwa kusema ukweli ni kwamba nyuma ya kujenga nyumba tunatafuta saada, nyuma ya kununua gari tunatafuta saada, nyuma ya kuoa tunatafuta saada. Saada ni ridhaa, utulivu wa nafsi na furaha ya nafsi. Hichi ndicho tunachokitafuta. Sasa nimalizie kwa kusema as-saada sinaa wa laysa ata. Furaha ya nafsi ni kitu unachokitengeneza wewe na wala si unapewa hivi hivi. Kwa hivyo inatakiwa mume na mke wakae chini, wawe ni wabunifu, waangalie ni njia gani watazifanya ili kuwafikisha katika furaha ya kweli na utulivu wa nafsi. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.